Oh, peddler hapa, banana peddler hapa. Now, hii Wakisii yetu mimi nimekuwa nikiwaambia wawache hii mchezo wako nayo. Wawache hizi ndoto za Matiang'i ati sijui Matiang'i Matiang'i. Hawataki kusikia. Sijui nani alienda akaweka kwa akili yao ati Matiang'i ndio the next president, mpaka wakalewa na hiyo maneno ya Matiang'i. To an extent that hata ukienda utaje watu wanakuambia wewe ndio unapinga Matiang'i asikuwe president. Yani people don't know that, yani wanacheza hivi. Tumekuwa tukiuliza huyu Matiang'i, tunawauliza hata hawa Wakisii wetu. Huyu Matiang'i mnatuambia Matiang'i, Matiang'i ako wapi? Ati yo atakuja, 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 atakuja lini bwana? People have aligned, coalitions zinatengenezwa, uongozi inaanza kutafutwa saizi. Sasa itafika wakati penye watu sasa washa align, anakuja sasa 2027 ndiye anakuja mwezi wa pili, ati akuje tu apewe, aambiwe sasa ndio hii, you are our presidential candidate. Who does that? Hakuna mtu atampatia kupatia. Saa hizi ndio angekuwa so that he can align with the rest, ndio watengeneze coalitions, watengeneze mambo, waone mirengo wataingia, waanze kupanga maneno saa hii. Ndio hata kama hatakuwa presidential candidate, at least he will have the bargaining power as one of the principals. Lakini sasa you cannot hide in the United States because niliwaambia Matiang'i ni muoga. Number one, anasema nikikuja Kenya Ruto atanikamata, Ruto ataniua. Anaambiwa unajua ukikuja saa hii Ruto atakuua. Nani anaua? Matiang'i mwenyewe nimeona jana at least nimeona amejitokeza anaongea na watu wa diaspora wengi wa Kisii hapo. Ana ile kitu nilikuwa sasa, unajua nilikuwa wamekaa watu wamekaa wanangoja sasa president awahutubie. Jamaa mimi niliona nikasikiza speech nikasikia anawaambia nao watu wa diaspora, thank you very much, kizungu kubwa kubwa, thank you very much for your cooperation and supporting one another here in the United States of America, and also thank you for the contribution and support you are giving our country back home. Alafu nikasikia amemalizia anawaambia because nobody is endowed enough to walk this journey of life alone. Thank you very much and God bless you. Go in peace. Mpaka watu wanashindwa ala. People were expecting Matiang'i sasa angushe bombshell. Matiang'i aseme sasa nimejitokeza hata mimi. Hao watu wameongea, mumeongea, mumelia, nimesikia kilio yenu. Now let me answer your prayers. I'm here. Matiang'i never said that. Sasa Wakisii wetu, hii uongozi haikuangi rahisi rahisi hivyo vile mnafikiria ati bora Kioni alitaja Matiang'i, na Kioni ni mtu wa Jubilee ya Uhuru. Matiang'i alikuwa waziri wa Uhuru. So si ati sababu sasa Kioni anataja ati sasa mnasema hey, hata Wakikuyu wameamua wanatusupport. Wapi? Hata ukisikiza mahali wa Munyoro wako jina ya Matiang'i na kujanga baada ya kila mtu kutajwa, ndio unasikia hata Matiang'i yuko akikuja ajiunge na sisi tunamkaribisha. Matiang'i has never been the main agenda. Hata akikuja leo, mtu asikudanganya ati sasa watu wa Central, Matiang'i hayuko kwa akili yao hata kidogo. That one you can take it to the bank. Matiang'i hajawahi, he has never canvassed even a ward kutafuta kura. Ajui kura inatafutwa aje. Hajawahi kuwa hata chairman wa cattle dip huko nyumbani. Ajui ile ni kazi tu Uhuru alimpea akamwambia, wewe kuja ukuwe waziri wangu. Matiang'i has never tried anything. Ni ile tu donated powers ndiyo alikuwa na exercise. So hati sasa wanangoja Matiang'i is coming, Matiang'i anakuja. Wakisii wetu, I want to tell you guys, wachaneni na hiyo ndoto mko nayo. Matiang'i kama angekuja, angekuja, angekuwa courageous enough wakati Gen Z walitajataja, angekuja alead Mkisii, alead hiyo ndio at least Mkisii akuwe na bargaining power hiyo tu, lakini si ati akuwe president. And another thing, Matiang'i, I always say Matiang'i is a coward. Ati anaogopa ikuja kuja Kenya, kamatwa, wekwa ndani, somea Ruto, wekwa ndani, watu waanze kuandamana waseme no Matiang'i, no peace. That is how your political profile will grow. Si ati ukae huko utakuja 2027 ukuje sasa useme now I've come, Have come ati unakuja kuangalia, utapigwa ile mateke hujawahi ona na kina Wamunyoro. So Matiang'i, I want to tell you, I know you will never resign from your job huko. You will never resign. That one I know because I know you are a coward. Hautawahi resign, hautawahi toka huko na hautawahi, jina yako ya Matiang'i haitawahi kuwa kwenye ballot yoyote ya presidential in this country kabisa. I've always said that. Wakisii wanasema, "Oh, mimi ndio napinga ndugu yangu," but I want you to remind me siku moja na hii video if Matiang'i will ever resign. Kila mwezi mnatuambia, "Ah, anakuja hii mwezi, ana resign hii wiki, anakuja hii wiki, anakuja kesho." Where is he? Wacheni bwana. That is a coward. Huyo that's a coward. Huyo ni mtu ukitoka hata ukanyage chini hivi umstua atakimbia mbio. Ile power alikuwa donated ndio ilikuwa tu inampea na fura kichwa. Otherwise hata mngekuwa anyway, wacha tungoje tuone. Pedla.